Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya Amira almu'minin ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Law kana yanfa'u lil'alili ghalilu, fada al-furatu bidam'i wan-nilu. Kayfa as-salwu wa laysa ba'da musibati ibn Aqil li jaladun wala ma'qulu. Ufdihi min fadin shari'ata Ahmadin bin-nafsi haythu an-nasirina qalilu. Hakama al-ilahu bima jara fi Muslimin wallahu laysa lihukmihi tabdilu. Khadhaluhu wanqalabu ila ibn Sumayyatin wa an ibn Fatimatin yazidu badilu. Baada ya msiba wa Karbala, baada yaliyomkumba Abu Abdillahi al-Husayn, baada yaliyokitokea kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa kweli hatuwezi kusahau khiana iliyofanyika kwa familia ya Mtume. Khiana hii hatuwezi kuisahau. Na moja ya khiana kubwa ambayo ilimliza al-Imam al-Husayn alayhi salam ni habari za msiba wa Muslim bin Aqil. Wakati zilipojaa barua makundi kwa makundi ya barua kutoka Kufa, barua zikimtaka al-Imam al-Husaini aelekee Kufa. Watu wa Kufa hawana imam. Baada ya kupata yakini hiyo, al-Imam al-Husaini akamtuma mtoto wa ndugu yake Muslim ibn Aqil, akamtuma Muslim ndugu yake, akafanya msafara wa kwenda Kufa. Alipofika Muslim bin Aqil akapokelewa kwa shangwe na vifijo, kwa sababu ni mjumbe wa al-Imam al-Husayn alayhi salam. Tarikhi inatuambia watu waliombayi Muslim bin Aqil walikuwa ni watu 30,000 walioweka mkono wa bai'a, wakasema sisi tuko na wewe, na muambie Abu Abdillahi al-Husaini aje katika ardhi ya Kufa. Akaswali nao swala ya jamaa, lakini kila siku zilipokuwa zinakwenda mbele ndiyo idadi ya watu wa Kufa walivyokuwa wanazidi kupungua, mpaka inafikia siku ya mwisho Muslim bin Aqil anaswali na watu hawazidi idadi ya vidole swala ya maghrib, anaswali swala ya isha. Muslim bin Aqil yaltafitu ila waraih wa idha la ahad waraahu, anaangalia nyuma, hakuna hata mtu mmoja, wote wameondoka. Muslim bin Aqil akabakia hana la kufanya, hana pa kuelekea, mji wa Kufa hautambui vizuri.
Akenda mpaka mwisho wa mji akapata kibanda cha mama mmoja anaitwa Tawa, akamtaka stara. Mama yule akamstiri baada ya kujua kwamba ni mjumbe wa al-Imam al-Hussein, ni familia ya Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Lakini alipompa stara, mtoto wa yule mama alimuona Muslim bin Aqil, akatoka akenda kumwambia mfalme Ubaidillah bin Ziyad. Ubaidillah bin Ziyad akaandaa jeshi la kwenda kumtoa Muslim. Muslim akapambana na jeshi akalishinda, akataka ajaliziwe wanajeshi wengine kwa sababu ya ushujaa aliyokuwa nao. Ushujaa wa Ibn Aqil ni ushujaa ule ule wa ami yake Amiri al-Mu'minin Ali. Muslim akashambuliwa, hata anna an-nisaa wal atfala washuyukha min sutuhi al-manazil, mpaka watu kutoka juu ya nyumba, wanawake na watoto wakawa wanamrushia mawe Muslim bin Aqil. La ilaha illallah. Muslim aliyepewa bai'a na watu 30 leo wamebadilika, wamefanya khiana. Si hivyo tu, kanu yadribunahu bilhijara, walikuwa pia wakimtupia mawe. Kanu yalhabuna an-nara bilqasabi wa yarmunaha ala ra'sihi, wanawasha vimwenje vya moto wanamrushia Muslim bin Aqil. Min ayi tijahin yamdi kana taatihi alhijara, kila alikuwa akienda akikimbia huku mawe yanamfuata huku, vimwenje vya moto vinamfuata huku. Muslim akashambuliwa, na katika mashambulizi yale mama Tawa ndiyo pekee alikuwa akimsaidia. Hiya allati tukhaffifu an Muslim, alikuwa wakati mwingine akichukua maji akimpelekea ili aweze kunywa maji. Waqafat tandhuru mata yati Muslim. Mapambano yalipozidi, Muslim akachimbiwa shimo, akaanguka kwenye shimo. Mama anamsubiria Tawa ili ampe maji anywe, akawa hajui Muslim amekwenda wapi. Jaat fi atharihi wa idha Muslim qad awthaquhu kitafan, la ilaha illa Allah. Mpaka mama anamuona Muslim, anaona Muslim amefungwa kamba, Muslim amekamatwa. Wa idha bishafatihi luliya maqtua, amepigwa upanga, domo lake la juu hili limekatwa. Wa idha bidimai tajri min jawanibi, damu inamtirizika Muslim kutoka kila mahala. Wakamkokota Muslim mpaka kwenye kasri, mpaka ikulu, majeraha yote yanatoa damu. Tawa akafika mpaka kwenye kasri ya mfalme, akasimama na waangalia watu, ili lau wamwachie Muslim amchukue amrudishe kwake akaweze kumtibu majeraha yake. Bainama Tawa fil intidhar wa idha bimuslim yahwi juthatan bila ra'sin min a'la alqasr. La ilaha illallah. Tawa anasubiria labda huenda Muslim bin Aqili ataachiwa amchukue nyumbani akamtibu majeraha yake. Ghafla anaona Muslim ni mwili linaanguka chini, mwili hilo halina kichwa. La ilaha illallah. Muslim amepandishwa juu ya gorofa, amekatwa kichwa na mwili wake umetupwa chini. Jaa ahlul Kufa baada an qutila Hani, watu wa Kufa wakaja kwa Ibn Ziyad alipouawa Hani na Muslim, wanamwambia Ibn Ziyad, sisi tuko tayari kufanya lolote, almuhimu tupe fedha, almuhimu tupe pesa. Walichokifanya jambo ambalo halitosahaulika kwenye historia, jau ila muslimin wahani warabatu lhibala birijlaihima, wakaja wakamfunga kamba Muslim bin Aqil, wakamfunga kamba na Hani bin Urwa, Wasaru yashabunahuma, wakawa wanawaburuza barabarani, na wao ni mili miwili ambayo haina vichwa, vichwa vyao vimekwatwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kumtetea na kumwenzi Abu Abdillahi al-Husayn. Wabaatha Ibn Ziyad bira'sai Muslim wa Hanin ila Yazid. Ibn Ziyad akachukua kichwa cha Muslim na kichwa cha Hani akakipeleka kwa Yazid ibn Muawiya. Wa amma al-Imamu al-Husayn alayhi salam, Muslim bin Aqil kabla ya kuuawa aliomba ruhusa, akasema, jamani, msikate shingo yangu kwanza, naomba mnipe fursa ya kuswali rakaa mbili. Alipomaliza kuswali rakaa mbili akaelekea Karbala, akawa anamsalimia Hussein, anamwambia assalamu alayka ya Aba Abdillahi Hussein. Muslim alipokamatwa akawa analia. Ubaidillah ibn Abbas anamwambia, mbona unalia? Mtu ambaye anatafuta shahada kama wewe halii wakati wa matatizo kama haya. Muslim akamwambia, silii kwa sababu yangu mimi, kinachoniliza Husaini yuko njiani anakuja. Husaini akapata habari yuko njiani, akakutana na bedui mmoja, akamuuliza kuhusu hali ya Kufa, akampa habari ya kwamba nimeondoka Kufa nikampata Muslim na Hani wameuawa na mili yao inaburuzwa barabarani. Aba Abdillahi al-Husaini hakuwa na la kufanya, akawa analia huku anasema inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amrehemu Muslim, amekusha tangulia mbele za haki na sisi tunafuatilia nyuma yake. Akawaangalia watoto wa Muslim akawaambia, naomba mrudi zenu, naomba mrudi zenu Madina, inatosha kuuawa Muslim, hakuna sababu ya nyinyi kwenda kuuawa. Familia ya Muslim na Ali Aqil wakatupa vilemba vyao, wakatoa panga zao, wakamwambia wallahi ya sayyidana la naud hatta nudrika tharana au nadhuqa ma dhaqahu Muslim. Familia ya Aqili ikamwambia, hata siku moja haturudi, sisi tutaelekea Karbala tulipize kisasi chetu au tufe kama alivyokufa Muslim, lakini tufe mbele yako ya Aba Abdillah. Faqala al-Husain, angalia maneno ya kusikitisha haya, maneno ya kutia huzuni na ya kuliza. Husaini akasema, la khaira fil aishi baada haula. La khaira fil aishi baada haula, hakuna faida ya maisha baada ya kuuawa mtu kama vile Muslim. Wakawa wanalia. Huu ulikuwa ni msiba wa kwanza mzito uliomkumba al-Imam al-Husain na uliowakumba Ahlul Bait. Maulati Zainab bi abi wa ummi aliposikia kulia hakawa hajui kumetokea kitu gani mpaka watu wanalia. Akasimama mlangoni, kwenye mlango wa hema, tandhuru an yatiya shabun min bani Hashim, anasubiri labda aje kijana amuulize kumetokea nini, mbona kwenye hema la Husaini kuna kilio. Alipokuwa amesimama ghafla akamuona kaka yake Husaini amemjia na machozi yanamtoka. Zainabu akamkimbilia kaka yake Husain, akawa anamuuliza, Aba Abdillah, ma hadha albuka, mbona unalia, kumetokea nini? Faqala laha alHusain, ukhayya adhama Allahu laki alajr bibni ammika Muslim. Zainabu, pole kwa msiba wa mtoto wa ami yako Muslim. Zainabu aliposikia maneno yale, sahat, akawa anapiga kelele huku analia, wabna amma, ewe mtoto wa ami yangu, wa muslima, ewe muslimu wangu. Akaingia Husaini kwenye hema, Zainab akamwekea mto, akategemea, akakaa vizuri. Akamwambia Zainab, naomba umuite Hamida ambaye ni binti ya Muslim bin Aqil. Hamida umri wake ulikuwa ni miaka 5. Zainab akamuita Hamida. Hamida akaja. Alipokuja Husaini akamkalisha chini, akamkalisha kwenye mapaja yake, akachukua mkono wake akawa anampangusa kwenye kichwa chake. Na Alimamu al-Husaini ilikuwa ni ada yake, mtoto yatima huwa ana tabia ya kupanguswa kichwa chake. Hamida alipoona kwamba anapanguswa kichwa, akawa anajiuliza, akamkamata ami yake mkono, akamwambia, ami, mbona unanipangusa kichwa? Muslim bin Aqili ameuawa, kwa hiyo nimekuwa ni mtoto yatima. Husaini alipoambiwa maneno yale, fantahaba al-Husainu bakia, Husaini akawa analia, akasema, bunayya ana abuka wa banati akhawatuka. Hamida, mimi ndiyo baba yako na hawa mabinti waliopo ndiyo dada zako. Alipokuwa Husain bado yuko na Hamida, aqbalat Sakina bintu al-Husain, Sakina binti ya al-Imam al-Husaini akaja, akawa anafanya mzaha, anamfanyia mzaha Hamida, anacheka pamoja na Hamida. Iltafata al-Husainu ila ibnatihi, Husaini akamwangalia Sakina, akamwambia Sakina, la tabtasimi fi wajhiha, Sakina usicheke mbele, usifurahi mbele za uso wa Hamida. Daiha tabki, muache Hamida aliye. Daiha tushfi hurqata qalbiha, muache Hamida aondoe huzni aliyokuwa nayo. Bunayya Sakina laki yaumun a'dhamu min yaumiha, Sakina wewe una msiba zaidi kuliko msiba uliomkumba Hamida. Ndugu zangu, siku ya 11 ya Muharram, ni kweli msiba wa Sakina ulionekana. Sakina alipouona mwili wa baba yake, ni jimwili ambalo limekatwa kichwa. Sakina akajirusha kwenye mwili wa baba yake. Allahu akbar! Alimpata baba yake amekatwa kidole, alimpata baba yake farasi wameukanyaga kanyaga mwili wake, alimpata baba yake kichwa hakipo. Sakina akawa analia, wa abata wa Husaina, akawa amejitupa kwenye mwili wa baba yake analia huku anamuuliza baba yake Sakina, aba man alladhi qata'a rasa sharif, baba mbona huna kichwa? Ni nani aliyekukata kichwa chako? Aba man alladhi khadaba shayba alafif, baba mbona ndevu zako zimejaa damu? Nani kakutapakaza damu? Aba man alladhi aitamani, baba ni nani aliyenifanya niwe yatima? Sarat tashku li abiha, akawa anamshtakia baba yake, aba innal qauma darabuni, baada ya wewe kuondoka watu walinipiga. Aba innal qauma salabuni, baba baada ya wewe kufa walikuja kutunyang'anya vipambo vyetu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ilahi azuma albala wa bariha alkhafa wankashafa alghita'u wanqata'a arraja Daqat al-ardu wa muni'at as-samaa anta al-musta'anu ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah wa ilayka al-mushtaka alayka al-mu'awwalu fi shiddati war-rakha. Salla ala Muhammadin wa ali Muhammad ulil amri alladhina faradta alayna ta'atahum wa 'arraftana bidhalika manzilatahum farij 'anna bihaqqihim farajan 'ajila farij 'anna bihaqqihim farajan 'ajila farij 'anna bihaqqihim farajan 'ajila kalamhin bil basar au huwa aqrabu min dhalika ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya Qur'ani iliyosomwa hapa, kwa baraka ya visomo vilivyosomwa hapa, kwa baraka ya marathi yaliyosomwa hapa, kwa baraka ya majlis iliyosomwa hapa, Mwenyezi Mungu tunakuomba thawabu zote za kikao hizi zipeleke kwa mama yetu ambaye leo tumekaa hapa kwa ajili ya kumkumbuka yeye. Lakini vile vile ya Rabbi zipeleke kwa kaburi la mzee wetu ambaye mara kwa mara tunakuja hapa kumkumbuka. Mwenyezi Mungu ninakuomba ya Rabbi, kwa baraka za majlisi hii na kwa baraka za kikao hiki, makaburi yao yatie nuru ya Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa baraka ya visomo hivi na majlisi hii, makaburi yao Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabb yatie nuru ya Qur'an. Mwenyezi Mungu tunakuomba nawwir quburahum binuri sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mwenyezi Mungu makaburi yao yatie nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, ij'al quburahum rawdatan min riyadil janna wala taj'al quburahum hufratan min hufari niran. Yafanye makaburi yao ya Rabbi ni mabustani katika mabustani ya peponi, na wala usiyafanye ni mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, ighsilhum bilma'i wathalji walbarad naqihim min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyadu min addanas abdil lahum diyaran khayran min diyarihim wa ahlan khayran min ahlihim ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu, na sisi tuliohudhuria hapa ya Rabbi, kwa baraka za kikao hiki, Mwenyezi Mungu, kila madhambi tuliyokukosea yaliyokuwa makubwa na madogo, ya Rabbi tusamehe ya Rabbal alamin. Tunakuomba kwa baraka kikao hiki Mwenyezi Mungu, tupe isma, tupe kinga ya madhambi na maasi ya Rabbi, tusifanye maasi yoyote katika maisha yetu yaliyobakia. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za majlisi hii na kwa baraka na sharafu ya Muslim bin Aqil, Mwenyezi Mungu, hali yetu ya maisha imekuwa ni ngumu, shilingi imekuwa ni tabu kupatikana ya Rabbi. Tunakuomba kwa baraka zako na kwa sharafu yako Mwenyezi Mungu, tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Tunakuomba ya Rabbi, utupe riziki kubwa ambayo Mungu hatutomuomba yoyote, toka tunakuomba wewe Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za majlisi hii, kwa baraka ya kilio cha Hamida, kwa baraka ya kilio cha Sakina, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tuliohudhuria hapa, wengine tuna maradhi, wengine tuna magonjwa. Mungu ya Rabbi, tuondolee magonjwa yote tuliyokuwa nayo ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, tuliokuwepo hapa ya Rabbi, wengine tuna matatizo na familia zetu, tuna matatizo na wake zetu, tuna matatizo na watoto zetu. Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya majlisi hii na kwa baraka ya visomo hivi, Mwenyezi Mungu tuondolee matatizo tuliyokuwa nayo. Lakini ya Rabbi, tuliokuwa hapa wengine sisi ni wafanyakazi, wengine ni watumishi, wengine ni walimu, wengine ya Rabbi ni mabosi wameajiri watu, lakini ya Rabbi wote wana matatizo katika seksheni zao. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kilio cha Aba Abdillahi al-Husain alivyomlilia Muslim bin Aqil, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tuondolee matatizo tuliyokuwa nayo ya Arhamar Rahimin, tutengenezee mambo yetu katika shughuli zetu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, vile vile wazazi wetu ambao hawakuzikwa mahala hapa, baba zetu, mama zetu, nyanya zetu, dada zetu, wadogo zetu, walimu wetu na wote ambao wana mahusiano na sisi, Mwenyezi Mungu vile vile ya Rabbi wasamehe madhambi yao na tia furaha siku ya leo katika makaburi yao. Lakini ya Rabbi waliozikwa mahala hapa, Mwenyezi Mungu adkhil ala ahli alquburi surur, adkhil ala ahli alquburi surur. Mwenyezi Mungu tia furaha katika makaburi yao. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim tub alaina ya Allah ya Allah ya Allah ya Maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin.
Farij alayhima wa alayna wa ala kafati almuslimin, farij alayhima wa alayna wa ala kafati almuslimin, farij alayhima wa alayna wa ala kafati almuslimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin.